Enda tena Marekani kwa sababu wale wa Marekani wanaoishi huko, Watanzania na Wakenya na Waburundi na wengineo, wamechukia sana na mambo ambayo Zuchu amewafanyia Marekani. Nasikia alikuwa kinata sana, yaani Zuchu alijichukulia kwamba ndio msanii mkubwa. Kwa nyimbo ipi ndugu yangu? Wewe ujione wewe ni Rihanna, ujione wewe ni Beyonce, eh? Nyimbo ipi ulioimba wewe mpaka ujione wewe ni Rihanna au Beyonce? Nasikia hata wacheza show wake naye akamaindi kwa nini amelala naye, amelala chumba sawa na wacheza show wake. Unataka walale nje? Unataka wakalale mabandani huko? Ndio ujione wewe ndio star. Haki ya Mungu, Zuchu Marekani hutoiona tena, nakwambia ukweli. Na hata kule Uingereza ulipoenda mwanzo pia show ikabuma, pia wamemind. Sasa kwa hayo uliyofanya, ndio maana ndio sababu ya Mbosso pia kunyimwa visa. Kwa Marekani mwanangu, hata kama ungelikuwa unaumwa namna gani, unaumwa unakokotwa, unaambiwa unaenda Marekani, unapona hapo hapo. Lakini Mbosso anasema eti naumwa ugonjwa ushindwe kwenda Marekani, unaumwa ushindwe kwenda Marekani. Haya, lakini Zuchu kwa mambo uliyofanya, ndugu yangu, dada yangu, umekosea sana. Unatakiwa uwahando mashabiki zako, uwapokee mashabiki zako na uwafurahie na ujue kwamba wao ndo wamesababisha wewe kufika hapo, sio kuanza kuwanyali na kuwadharau ukajiona wewe ndio babu kubwa. Kwa ubabu kubwa upi? Mziki wa Tanzania. Wallahi. Basi acha uchezewe na inshallah, wallahi wa billahi, na hapa utanikumbuka Zuchu. Wallahi nakwambia, kama usipobadilika ukajiona wewe ni msanii, unatakiwa uelimishe jamii, uimbe nyimbo nzuri na uwe karibu na mashabiki zako, hutofanikiwa. Wallahi nakwambia. Unataka kitu gani? Wewe una nini cha kupelekea mpaka unate kiasi hicho? Una nini kikubwa? Au mnavyodanganya watu kwenye mitandao? Acheni hizo bwana, fanyeni muziki, mwe karibu na wasanii wenu, mwe karibu na mashabiki. Mkiwa karibu na mashabiki ndio muziki wako utakuwa bora na muziki utaenda mbali. Lakini ukiwadharau mashabiki, nani atakayesikiza nyimbo yako? Kuanzia leo utaona kwa Marekani kama atapiga nyimbo zako. Nyimbo hazijulikani popote, alafu unaanza kunata. Hao waliokuzunguka wakwambii? Hao waliokuzunguka wakwambii? Ah. Mnazingua sana bwana jamani. Tutasema haya maneno mpaka lini? Badilikeni jamani, fanyeni mziki, msendekeze mapenzi kwa mbele hata mpaka watu wanashindwa kupata burudani bwana. Kwa hiyo ina maana watu wanapata burudani kwa mapenzi. Yaani yale mapenzi yenu ndio iwe burudani sasa. Kwamba mapenzi ndio burudani. Nazunguka, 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 utazunguka sana Tanzania. Marekani hutozunguka tena. Acha uchezewe na inshallah, wallahi wa billahi, na hapa utanikumbuka Zuchu. Wallahi nakwambia, kama usipobadilika ukajiona wewe ni msanii, unatakiwa uelimishe jamii, uimbe nyimbo nzuri na uwe karibu na mashabiki zako, hutofanikiwa. Wallahi nakwambia. Unataka kitu gani? Wewe una nini cha kupelekea mpaka unate kiasi hicho? Una nini kikubwa? Au mnavyodanganya watu kwenye mitandao? Acheni hizo bwana, fanyeni muziki, mwe karibu na wasanii wenu, mwe karibu na mashabiki. Mkiwa karibu na mashabiki ndio muziki wako utakuwa bora na muziki utaenda mbali. Lakini ukiwadharau mashabiki, nani atakayesikiza nyimbo yako? Kuanzia leo utaona kwa Marekani kama atapiga nyimbo zako. Nyimbo hazijulikani popote, alafu unaanza kunata. Hao waliokuzunguka wakwambii? Hao waliokuzunguka wakwambii? Ah. Mnazingua sana bwana jamani. Tutasema haya maneno mpaka lini? Badilikeni jamani, fanyeni mziki, msendekeze mapenzi kwa mbele hata mpaka watu wanashindwa kupata burudani bwana. Kwa hiyo ina maana watu wanapata burudani kwa mapenzi. Yaani yale mapenzi yenu ndio iwe burudani sasa. Kwamba mapenzi ndio burudani. Nazunguka, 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 utazunguka sana Tanzania. Marekani hutozunguka tena. Zuchu hatoenda tena Marekani kwa sababu wale wa Marekani wanaoishi huko, Watanzania na Wakenya na Waburundi na wengineo, wamemindiwame Wamechukia sana na mambo ambayo Zuchu amewafanyia Marekani. Nasikia alikuwa kinata sana, yaani Zuchu alijichukulia kwamba yeye ndio msanii mkubwa. Kwa nyimbo ipi ndugu yangu? Wewe ujione wewe ni Rihanna, ujione wewe ni Beyonce, eh? Nyimbo ipi ulioimba wewe mpaka ujione wewe ni Rihanna au Beyonce? Nasikia hata wacheza show wake naye akamaindi kwa nini amelala naye, amelala chumba sawa na wacheza show wake. Unataka walale nje? Unataka wakalale mabandani huko ndio ujione wewe ndio star? Haki ya Mungu, Zuchu Marekani hutoiona tena, nakwambia ukweli. Na hata kule Uingereza ulipoenda mwanzo pia show ikabuma, pia wamemind. Sasa kwa hayo uliyofanya, ndio maana ndio sababu ya Mbosso pia kunyimwa visa. Kwa Marekani mwanangu, hata kama ungelikuwa unaumwa namna gani, unaumwa unakokotwa, unaambiwa unaenda Marekani, unapona hapo hapo. Lakini Mbosso anasema eti naumwa ugonjwa ushindwe kwenda Marekani, unaumwa ushindwe kwenda Marekani. Haya, lakini Zuchu, kwa mambo uliyofanya, ndugu yangu, dada yangu, umekosea sana. Unatakiwa uwahando mashabiki zako, uwapokee mashabiki zako na uwafurahie na ujue kwamba wao ndo wamesababisha wewe kufika hapo, sio kuanza kuwanyali na kuwadharau ukajiona wewe ndio babu kubwa. Kwa ubabu kubwa upi? Muziki wa Tanzania. Wallahi. Basi acha uchezewe na inshallah, wallahi wa billahi na hapa utanikumbuka Zuchu. Wallahi nakwambia, kama usipobadilika ukajiona wewe ni msanii, unatakiwa uelimishe jamii, uimbe nyimbo nzuri na uwe karibu na mashabiki zako, hutofanikiwa. Wallahi nakwambia. Unataka kitu gani? Wewe una nini cha kupelekea mpaka unate kiasi hicho? Una nini kikubwa? Au mnavyodanganya watu kwenye mitandao? Acheni hizo bwana, fanyeni muziki, mwe karibu na wasanii wenu, mwe karibu na mashabiki. Mkiwa karibu na mashabiki ndio muziki wako utakuwa bora na muziki utaenda mbali. Lakini ukiwadharau mashabiki, nani atakayesikiza nyimbo yako? Kuanzia leo utaona kwa Marekani kama atapiga nyimbo zako. Nyimbo hazijulikani popote, alafu unaanza kunata. Hao waliokuzunguka wakwambii? Hao waliokuzunguka wakwambii? Ah, mnazingua sana bwana jamani. Tutasema haya maneno mpaka lini? Badilikeni jamani, fanyeni mziki, msendekeze mapenzi kwa mbele hata mpaka watu wanashindwa kupata burudani bwana. Kwa hiyo ina maana watu wanapata burudani kwa mapenzi. Yaani yale mapenzi yenu ndio iwe burudani sasa. Kwamba mapenzi ndio burudani. Nazunguka, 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 utazunguka sana Tanzania. Marekani hutozunguka tena.